Hadi huruma, wala hata haamini. Ina maana yule baba ndo amekufa. Na wale wanao sijui amewacha vipi? Ndo basi tena kashakufa yule baba. Sijui hata wanaye wataishije. Wanatia hadi huruma. Kama yule ndo hajui hata kinachoendelea. Amekufa ghafla.
Yaani yule demu mwanangu mimi ananichanganya sana. Nashindwa hata kuelewa. Yaani sijui nimwache, sijui nifanye nini. So yule demu mwanangu jana nimetoka hivi, nimetoka mtaa wa pili pale, nimemkuta na mshikaji. Yaani sijui ni hizi shida yule demu ananichukulia poa poa mwanangu.
Oh mwanangu, mimi si nilikwambia kila siku, demu achana naye, demu anapenda makaa ya juu, anapenda watu wenye hela. Wewe unataka kumsikiliza.
Unajua shida yake.
Mwanamke anataka kumsikiliza kwa maisha yako.
Wewe
Wewe jua kali, vipi wewe jua kali wewe? Vipi tena? Eh?
nini?
Babu vipi wewe babu? Eh?
Mbona eleweke?
Nakwambia kimenuka.
Umeiba au vipi au kuna
Kimenuka kivipi sasa?
Sio kwamba nimeiba.
nini?
Kwa mtu kaibiwa?
Kuna msiba umetokea hapo.
Nani?
Wapi?
Nani?
Si yule mzee mwenye bonge la mjengo, mwenye mjengo mkali pale.
Ah, mjengo juu juzi ile.
Yule mzee mwenye madevu yule. Nani yule?
Yule mzee.
Nani sijui mzee nani yule?
Mzee Kilolile.
Wewe.
Oh mwanangu.
Wewe twenzetu.
Twende bwana.
Safi sasa achana na
Acha na
sasa hivi.
vipi?
Wewe. Yaani mzee vipi? Mzee.
Mbona kwanza siwaelewi mzee huyu mzee gani?
Sasa mzee nani kafariki?
Baba huyu mwenye nyumba.
Mzee baba mwenye nyumba.
Alikuwa anauma.
Unajua mimi mnanichanganya. Yaani mmetoka huko mbio mnafika hapa spidi moja mzee yupo sijui nini. Ndio maana yake nini? Mimi siwaelewi.
Sasa dada samahani. Unavomaanisha hivyo na maana huo msiba hauko hapa au maana yake nini?
Msiba wa nani?
Humu ndani kuna mtu kafa?
Mtu gani amekufa mimi?
Baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba?
Ndio, umesikia baba mwenye nyumba kafariki. Mbona kumkuja?
Kwanza nyinyi habari kaambia nini? Eh?
Yaani mimi nakwambia nimepita hapa, nasikia kabisa unalalamika, oh, kashakufa, afu ndo baba wetu mwenye nyumba. Sio wewe sasa hivi tunakuja hapa unasema oh, hakuna msiba.
Sikiliza bwana dada, sikiliza. Dada, sisi tulikuwa kijiweni.
Umeenda
Ndugu yetu hapa kaja ghafla, oh bwana, twende tukamzike mzee fulani, tayari kashakufa. Sasa sisi ndio tumekuja kwenye msiba.
hauna tunyima ubwabwa eh?
Sasa we nawe. Yaani umeshindwa hata kufikiria vizuri. Umesikia kwanza maneno?
Mimi nimesikia huyu mzee kafa bwana.
Subiri niwaambieni, tusiende mbali.
Ndio.
Yaani kiukweli mimi nilikuwa zangu ndani, nilikuwa naangalia zangu movie. Ndio hizo kelele zote unazozisikia wewe. Haya, huyu baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba
Ah, yani mimi dada sijakuelewa, ina maana aliyekufa kafa ndani au kafa kwenye movie?
kwenye TV, mimi nilikuwa nasema TV.
Sasa wewe huyo aliyekufa yuko wapi?
Yeye ndo kasema kafa.
Na kapela kama unauza.
Babu, angalau sikiza taarifa nyingine, sikiza taarifa za ukweli babu.
Unauza bamia.
Naye nyoshaga maneno, sema kafa.
Na wewe pia upunguza kutazama maneno ya watu.
Kafa. Ah, bwana unaboa kumbe.
Ah.
Yaani watu wanataka kufa na pressure kumbe. Ah.